Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Hayakumullahu jamia maashara almuslimina, enyi Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salam kipenzi cha umma wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah, kadhalika na kuhusieni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikauli na kivitendo. Enyi wanafunzi, tukiwa tupo katika munasaba huu wa ijaza baina alfaslain, napenda niwatangulizieni nasaha fupi na miongozo mbalimbali. Nasaha ambazo napenda niwafahamishe kwamba kwanza kabisa mshikamane na yale ambayo muliyasoma kipindi hiki kifupi. Mlichukua tauhid, mlisoma aqida, mlisoma masala ya swala na umuhimu wake, na mkasoma ubaya wa ushirikina, na mkasoma manhaji salaf, na mkasoma masomo mengi sana katika kipindi hiki. Alhamdulillah, na walimu walikuwa wakijitahidi sana, Allah wahifadhi. Sasa mimi nakukumbusheni mambo mawili au matatu. Mudawamatu ala salawati alkhams. Katika kipindi hiki cha likizo au mapumziko mafupi, yatakikana mdumu kusimamisha swala tano. Alhamdulillah, tulipokuwa markaz tulikuwa tukiswali, tukihamasishana kuswali na tukifuatilia. Ikawa ni wajibu kila mwanafunzi aswali akiwa hapa markaz, na ikawa ni wajibu kila mwanafunzi kwa sheria zetu za markaz, ni wajibu aswali witiri. Haya yote tulikuwa tukiwasimamia katika kipindi hiki. Sasa nakuhusieni katika wakati huu mwaenda majumbani mwenu, kipindi hiki cha mapumziko mafupi, hili suala la swala endeleeni kudumisha, jikiteni sana na muwe ni kiigizo chema kwa wengine, au muwe ni vioo kwa wengine ambao wao hawajaruzukiwa na Allah kuweza kutafarrak na elimu hii ya sheria. Sasa nyinyi mmepata, ni kheri na ni tunu kwenu. Itunzeni kheri hii na muidumishe kheri hii, pia muidhihirishe neema hii na muihadithie neema hii. Jambo jingine nitakalo kunasihini katika kipindi hiki cha mapumziko, muendelee kuwafanyia wema birrul walidain, muwafanyie wema wazazi wawili, kama vile ambavyo walikuwa wewe wakikusaidia unapokuwa na mahitaji. Bwana, kuja ofisini hapa, unapiga simu, bwana, nahitaji kitu fulani, kitu fulani, naumwa, nahitaji pesa. Basi ni wakati wa wewe sasa kurudisha fadhila. Hautaweza kurudisha fadhila zote, lakini basi atakaye kufanyia wema mlipe. Kama hautopata cha kumlipa, muombee dua. Kwa wewe mtoto, kwa mzazi wako wakati huu ni wajibu kwenda kumfanyia wema ukiwa pamoja naye. Usiende likizo kwa wewe ni mzigo kwenu, bali kuwa wewe ni kitu cha thamani utakaporudi wakati huu wa likizo. Lakini pia muwasaidie wazazi wenu yale masuhulia yao.
Majukumu waliokuwa nayo. Kama baba anafanya kazi fulani, basi msaidie katika hiyo kazi, maadamu hiyo inahitaji ushirikiano hiyo kazi. Kama anaenda kulima, anaandaa mashamba, anaandaa kitu fulani, kufanya biashara, anahitaji kubeba mizigo, kukaa sehemu fulani, basi wewe wakati huu wa likizo usiwe unatembea tembea barabarani au mitaani, kakama katika mabanda ya video. Achana na hayo mambo, rudi kwa wazazi wako, rudi kwa walezi wako, uweze kuwasaidia. Iwe ni sehemu ya wewe kutoa msaada kwao, itahesabika ni katika kuwafanyia wema wazazi wako wawili au walezi wako. Lakini kadhalika na kuhusieni kwa ihtiramu al-akabir, kuwaheshimu watu wakubwa, watu waliokuzidi. Mtakapotoka hapa markazi mkienda huko mnakokwenda, jitahidini sana kuwaheshimu wazazi, jitahidini sana kuwaheshimu wakubwa. Na tunapozungumza wakubwa, wa kwanza wanaingia ni wazazi, alafu kisha wanakuja wale waliowafundisha, mashehe zenu, maustadhi, watu mbalimbali. Inawezekana umechukua katika kipindi hiki elimu ambayo huenda haujawahi kuichukua kwa mwalimu wako au ustadhi wako huko kijijini au huko mkoani au huko wilayani. Sasa utakaporejea, kuwa na heshima, kuwa na maneno mazuri, usiwe na maneno machafu kwa watusi watu. Unaanza kusema hakuna shekhe. Hapana, hata kama utamzidi elimu, huyo ni shekhe wako, lazima uwe na heshima, usiwe kama watu fulani. Unajua watu fulani hivi, yani vinajiona vyenyewe ndio vishehe peke yao. Kipindi vinasoma au kipindi vinasoma huko, kuna watu waliotangulia, kuna watu waliotangulia, lakini katika utanguliaji huo wao wakarudi hapa wakaona na wao sasa wamekuwa mashehe, tumesoma pale waliposoma wao, basi wakawa zile heshima zimedondoka kwao. Msiwe kama hao, Mkiwa kama hao mtaharibika. Kwa nyinyi ni wanafunzi ambao mnatoka katika markaz Salaf insha Allah, markaz ambayo ina nidhamu na adabu. Sasa jitahidini kuonesha adabu kwa mashehe zenu mtakaporejea, muwe na heshima, lakini mjiepushe na masala ya bid'a, msiende katika munkarat, masala ya bid'a, mkafanya mambo ya haram. Hapana, bidi uwe kioo kizuri kwa Waislamu. Lakini kadhalika na kuhusieni kuamrisha mema na kukataza maovu. Hichi ulichokipata kakifanyie kazi, uwasomeshe wenzako. Na mnakumbuka tulisoma swala, tulisoma mafundisho ya swala. Kwa hiyo kama utaona kuna mapungufu katika sehemu utakapokwenda, basi wafundishe swala, wafundishe tauhid, wafundishe aqida, wafundishe manhaji salaf. Manhaji salaf nimeisoma alhamdulillah. Kwa jitahidi basi kadiri ya uwezo, baligh anni walau aya, hiko hiko ulichochukua basi fikisha, wallahi itakuwa kwako ni kheri kuliko hayo ambayo mnayafikiria vichwani mwenu. Ondoeni hizo fikra mbaya, siende na kibr, dharau, kuweni na tawadhu kwa wale waliozidi kielimu, lakini hata umri pia waliozidi, kuweni na tawadhu. Na kwa wale ambao wako chini yenu, kuweni na tawadhu. Haya ndio ambayo nakunasihini katika kipindi hiki.